Ni kutoka uwanja wa Chamazi Azam Complex, Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Ni mchezo wa ligi kuu ambao hii leo unaenda kutimbirika katika uwanja huu wa Chamazi. Hapa tuko na shabiki mzee wa Utopolo, tunazungumza kwa yale ambayo yeye anayoyaona kwamba timu yake inaenda kufanya nini hii leo. Utopolo, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu. Niko amani ipo mzee.
Amani ipo?
Yaani ukiniona mimi ujue amani ipo. Na ukiniona mimi nimetinga kama hivi, ujue wewe mabingwa tarajiwa muda si mrefu ujue wako uwanjani.
Ushindi upo leo?
Ushindi? Ushindi kwangu mimi kama ninavyoelezaga siku zote, sisi kila tunapoingia hatunaga kupiga mifupa sisi. Yaani sisi hatuli mifupa muda wote, sisi tunatafuna maini au steki tu muda wote.
Hamna mbambamba nyinyi.
Sisi hatuli mifupa siku zote.
Jana mwenzio ameshinda kule.
Ewa! Hiyo ndio inayotutia hasira na inatutia hamasa kwamba mechi lazima tushinde. Kwa sababu ukiwasikiliza kauli watoto wale wa Mudi wanakuambia zimebakia pointi 5. Sasa katika pointi 5 hizo hawajui kwamba mfumo wao kuja nao sisi tushaugundua, wana mfumo kwamba sisi tukijaza wao wanapunguza. Kwa jana wanasema kwamba pale tulipokuwa tumejaza sisi ile Lumbesa ile, unahisi nikizungumzia Lumbesa utakuwa unarujua, ina maana ilikuwa pointi 8 kapunguza jana 3, zimebakia 5. Sasa na mimi nimekuja na mfumo huu hapa, wao wakipunguza kule sisi tunajaza. Kwa sasa kama amepunguza jana kule zimebaki pointi 5. Kwa sasa siku ya leo nimekuja kujazilizia pale alipopunguza, kwa zinarudi 8 pale pale. Na mimi nasema wakija na staili ya kupunguza sasa tunajaza, tunakwenda kwa staili hiyo hiyo. Kama yeye ananunua mechi kwamba kila anapokutana na mechi ananunua mechi ila anapunguza pointi zetu, tunasema mpaka msimu unakwisha twende na staili hiyo hiyo, akipunguza tunajaza, akipunguza tunajaza, alafu tuone mwisho wa siku nani bingwa. Mpaka sasa kabakiza michezo mitano kwa hesabu za haraka haraka na kupigia mahesabu kwamba kabakiza michezo mitano. Kipindi hicho mimi ninabakiza michezo 6 kabla sijacheza na Kagera Sukari. Ina maana nikicheza na Kagera Sukari nabakiza michezo mitano sawa sana yeye. Kipindi hicho nikishacheza mchezo huu, jana kule sikacheza kule kabakiza michezo mitano, ina maana namzidi pointi 5. Kwa mimi nakuja kucheza na Kagera Sukari aka Mkulukumbe alotoka Kagera huko sijui wapi huko. Kwa hiyo nakuja na mkunguta hapa najazilizia pale pale, zinarudi nane pale pale. Kipindi hicho wote tunalingana michezo, wote tunabakiza michezo mitano mitano. Katika michezo mitano ukipiga kwa haraka haraka unapata pointi ngapi? Pointi 15. Kwa haraka haraka. Pointi 15, yes, 15. 15 unatoa 8 nazo mzidi, ina maana zinabakia pointi ngapi? Pointi 7 ambao anakuwa ananidai mimi. Sijui tunaelewana? Kipindi hicho tarehe 16 siku ya Jumapili nakutana baina ya wananchi ambao wanataka kutangazwa tena mabingwa tena wapya, Benjamin Mkapa, na kwenda na mkunguta mechi hiyo achomoki si huma, kwa sababu mechi hiyo najua nikimtwanga na mzidi pointi 11. Kipindi hicho pointi 11 kila mmoja anakuwa amebakiza michezo minne minne. Kipindi hicho michezo minne minne kwa hesabu ya haraka haraka ina maana michezo minne sasa na pointi 12, baba namzidi pointi ngapi hapa? Ina maana hapo sasa anakuwa yeye katika michezo hiyo yote minne, ina maana mimi sinamzidi pointi 11 nikishacheza na yeye, sawa? Kama namzidi pointi nikimkunguta mechi hiyo nakwambia chomoki si huma, naenda kumdufua mapema tu, namzidi pointi 11. Kipindi hicho tunabakiza michezo kila mmoja michezo minne minne. Michezo minne ukipiga kwa haraka haraka una pointi 12, 10, 12. 12. Namzidi pointi ngapi kule? 11. Baba anakwenda kwa Rivers. Tunakamata kamatia hapo hapo. Namzidi pointi ngapi? 11. Ina maana sasa mimi nikienda kwa Rivers kule na kwenda kumuuliza Rivers. Shirikisho hiyo. Na kwenda kumuuliza Rivers. Unakumbuka askari ulompiga risasi mwaka jana kwenye klabu bingwa? Ni mimi hapa ukanipiga risasi pale Benjamin Mkapa tulivyokuja kwako baada kunionea huruma kunitibu, lakini wewe bwana ukajifanya kiburi ukaitikisa risasi ila ukaniacha nikaondoka zangu Tanzania, ukajua nimekufa, lakini ni mimi mwanajeshi nimepona. Sasa come back baba, maumivu atakayoyapata. Nikitoka kule na mdufua kule nakuja kumsubiria Benjamin Mkapa, tunakwenda kwenye mechi ya marejeano. Kipindi hicho nikishamaliza mechi ya marejeano na kuwa nishaingia nusu finali. Uhakika huo mimi naingia nusu finali kwenye kombe la shirikisho michuano ya kimataifa. Kipindi hicho sasa nikishamaliza na Rivers namfuata kama bila kukosea, namfuata Singida Big Star. Nikimgaragaza Singida Big Star, ina maana anabakiza michezo mitatu. Yeye anakuwa na mzidi point ngapi? 14. 14.
Endapo ukishinda.
Kama nikishinda mechi hiyo. Kipindi hicho anabakiza michezo mitatu, yeye mwenyewe kule hata akicheza kule, ina maana hata akisema akishinda, hata akija kushinda, yani hata akipunguza, bado akipunguza kule nitakuwa na mzidi ngapi? 2.
Hata akipunguza nakuwa namzidi pointi 2. Kipindi hicho tayari wote tunakwenda kwenye michezo ambayo inabakia mitatu mitatu. Ina maana yeye sasa anamwacha ashinde michezo yake yote. Yaani hiyo sasa hawezi kufikia pointi zangu. Hapo sasa tunasema rais anakwenda, waziri mkuu, sijui makamu wa rais, wote bakeni nyuma. Mimi rais nakwenda mwendo wa kimbunga, na kwenda kulihutubia taifa, na kwenda kuhutubia. Unajua rais akishaapishwa huaga na kasemu anahutubia taifa, anahutubia wananchi kwamba mimi ndio rais wenu mpya. Yani sasa hapo Simbilisi lazima aje nipigie makofi kwamba thank you Yanga Dar es Salaam Africans kwa kuwa champion mpya kwa mara mbili mfululizo. Kama unavyonijua mimi ninavyobebaga makombe yangu.
Utopolo, jana Simba imecheza dhidi ya Ihefu. Jana tumeona Gianni Otto Baleke ameshinda goli mbili, na sasa hivi kumekuwa kama vile kuna kaushindani fulani hivi. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameibuka na kusema kwamba wao Baleke ni bora zaidi ya hao, kwa sababu ubora wa Baleke unaonekana uwanjani na anaipa mafanikio klabu yake ya Simba. Ni kama vile Mayele ameshasahaulika hivi baada ya kuonekana kama kushinda kwake ni mtihani.
Bwana, yaani unajua wakati unaongea ndio maana nilikuwa mimi muda wote nacheka. Unajua bwana, mtu anayeongea angalia mkoa kwanza alokwenda. Mbeya na Iringa, pua na mdomo. Yaani ukimwona Muhehe sasa umemwona Mnyakyusa. Kipindi hiki cha mwezi wa 4, muulize Mnyakyusa au muulize Muhehe kuna pombe ya aina gani msimu huu? Kuna pombe inaitwa Ulanzi. Sasa Ulanzi ole wako endo ukakutane na pombe moja inaitwa Mkangafu. Baba, hiyo ukinywa, yani lolote basi mtu akikongeresha lolote linakutoka tu.
Unamaanisha nini sasa?
Mimi nimeiona hiyo. Watu wanasema Baleke, kuna mtu mmoja ameposti tangia jana, anasema Baleke ni sawasawa na Mayele 20 ambao wapo Yanga. Anasema Baleke ni sawasawa na akina Msonda sijui 35. Lakini sasa mimi najiuliza, hivi huyu Baleke ule mpira yale magoli yalivyopatikana, ili kama bila kukosea mimi nilikuwa kwenye kibanda, ilikuwa dakika ya 87. Sasa dakika 87 najiuliza sasa, kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika 87 hivi Baleke kuwepo uwanjani? Mbona nilikuwa namuona anazurura na buku toto ndani mle. Sasa kilichofanyika ni hiki hapa. Naomba TAKUKURU wawachunguze watoto wa Mudi wamenunua mechi ile, na kuna bwana mmoja amenitumia picha anaitwa Makariusi, anasema Simbilisi alikwenda katika mkoa wa Mbeya kufanya makubaliano na EF. Alimwambia EF kwamba naomba nikupe milioni 50 niweze kushinda mchezo huu. Yule EF akawa anataka milioni 100. Simbilisi akakataa, na ndio maana akapelekewa lile pila kutoka Mbeya, kutoka pila mpunga, pila mchele. Baba mpaka dakika 80 na Simbilisi ulimi huu umemtoka mpaka mtangazaji anasema naona mtoto Mudi ananasa huku. Simbilisi sasa ikabidi sasa organize na EF kwamba hali ishakuwa ngumu, ikabidi sasa kubali kumtumia pesa kwenye Mpesa, ndio baada yani akamwambia kwamba bwana ile milioni 100 uliyoitaka mimi nitakupa, akasema nirushie pesa yangu kabisa, ndio akamtumia pesa kwenye Mpesa. Ndio wale mabwana sasa Baleke sasa dakika 80 na ngapi, 88 ndio Baleke anapata zile goli, vinginevyo alikuwa nakandwa au sare. Baba mecha ameinunua ile, kuna picha amenitumia bwana mmoja anaitwa Mwakaliusi. Mecha sasa sikilizeni. Ngoja.
Utopolo, yale magoli aliyoshinda jana Baleke, mbona magoli ya uwezo, magoli ya tikitaka?
Sasa Bwana sikiliza. Unajua siku zote walevi. Unajua mlevi ukishamshauri tena ana sasa akiwa amelewa. Yaani wewe unaweza ukampiga ngwara kidogo tu, lakini kwa sababu yeye anakuwa kalewa zaidi, utaona amempiga bonge la mtama, kumbe kangwara kadogodogo tu. Sasa sikilizeni, tukamate kamatia hapo hapo. Baba hata ni mgaragaze Kagera sukari. Kuna siku kama 4. Yaani kesho Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumapili tutakwenda kuonyeshana kazi. Sasa tunataka tukamwone huyo Baleke kama kweli alikuwa anawapiga EF ambao wako na akili zao timamu, walevi, kawanunua kwenye pesa mpesa. Sasa anakwenda kukutana na mtu asiyenunulika Dar es Salaam Yanga Africans. Kama nilivyosema, nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 4 Baleke akinifunga hata goli la offside, lio limekubaliwa na mwamuzi, lio limekataliwa, kila mwana Simba baada ya ule mpira kuisha, naomba ni andai 20,000 20,000 pale. Chama kwenye mechi ya tarehe 16 akinifunga hata goli la offside pale Benjamin Mkapa, baada ya ule mpira kuisha dakika 90, naomba kila mwana Simbilisi andai 20,000 20,000. Nimekuambia unamuita Mwamba Lusaka, yule ataonekana mwamba kutoka Dodoma tu ule. Hamna kitu mle. Hebu ni tarehe 16 sio mbali. Kwanza unavyopiga kelele unasema kwamba wewe umemfunga EF. Angalia na timu ulocheza nayo. Ukitaka ujue kabisa una kikosi bora hapa Tanzania, Simba na Yanga si wanasemaga kulwa na doto. Sasa njoo unifunge mimi tarehe 16. Mbona misimu minne alochukua ubingwa? Mbona mimi nilikuwa na mzunguko wa kwanza tukitoka sare, mzunguko wa pili na mkanda, mpaka akaenda kuchukua.
Yefu alikufunga lakini.
Ehe, unajua siku zote mtoto Unampa kwanza na yeye. Unajua kipindi kile Ihefu alikuwa anapitia katika mazingira magumu magumu ashinde. Lakini yani kutufunga sisi, yani kama tulimpa kaunjia vile wanasema kwamba moja uletwa nyingine, ndio maana hata kwenye bao kile nakwambia safari moja wazishwa nyingine, unaona? Na ndio maana unamuona Ihefu sasa kipindi kile alikuwa mabonde kuinama, baada ya kutufunga sisi, yani kama tumempa kinjia vile. Sasa unaona huyu ndio unamuona yuko juu. Sasa na ndio maana alipokuja Benjamin Mkapa, kama angekuwa na kikosi bora Ihefu, mbona nimemrudishia kidude kimoja kile kile. Sasa tunasema, na ndio maana nimesema sitaki kubishana na watoto wa Mudi. Ubishi utakwenda kumalizika tarehe mnamo tarehe 16. Na kwa habari za chini chini, nasikia nani wale Simbilisi, nasikia wamepeleka barua TFF wanaomba mechi isogezwe mbele kwa mara nyingine. Nimesema yote wamechungulia, wanaona wanakutana na kitu kizito siku ya Jumapili. Eh bwana, nimesema Simbilisi siku ya Jumapili atanieleza ni kwa nini Afrika iliitwa Afrika. Nataka nikamuulize ni kwa nini bukta ya Onyango inageuzwa mbele nyuma, nyuma mbele nyuma, nyuma mbele. Yani wakishinda, tumewasikia jana tena kule washarudia kauli yao ile ile, wanasema Onyango ana miaka 25, lakini walivyogonga na Raja Casablanca wanakwambia babu Onyango ana miaka 80. Sasa tarehe 16 wale ni kwenda kuwawamba. Unajua kuwawambaje? Unamshtua kwanza na kofi, bam, sema babu Onyango ana miaka mingapi? Bambe baba Onyango ana miaka mingapi? Ukiona waelewi unapiga ambakati mpaka atuambie babu Onyango ana miaka mingapi. Sasa ndugu zanguni, endeleeni kumsifia Simbilisi kwamba yuko vizuri, kwamba Baleke yuko vizuri. Tukutane tarehe 16 mwezi wa 4 ndio itakuja kujulikana nani na kikosi bora na nani na kikosi kibovu. Hata nimpe kwanza moto, kwanza nipelekee moto huyu ambaye nimempeleka moto juzi juzi, yule mtoto Geita, nimemzika na kaburi la futi moja. Sasa huyu Kagera Sukari anakuja muda mwafaka kwamba atamkuta mwenzie yupo kwenye kaburi la futi moja. Sasa yeye anakwenda ubavuni hapa, achague futi, iwe futi 3, futi 4, futi 5 au futi 6, achague yeye mwenyewe. Baba, twende tukale burudani. Baada ya hapo tunarudi mtaani tujiwinde na mechi ya tarehe 16. Nani ataonekana kidume ndani ya nchi hii?
Shukrani.
Eh bwana, poa poa.